Ni wakati wa Wetangula na Kimani Ichung'wah kujuta na kulia. Number one, Wetangula mahakama imemwamuru ya kwamba achague kitu moja, akuwe spika ya National Assembly ama akuwe kiongozi wa Ford Kenya, kwa sababu mahakama imesema ya kwamba hawezi kuwa kiongozi wa chama na bado yeye ni spika ya National Assembly. Number two, kijana ambaye alikuwa anatumika kama chombo na William Samoei Arap Ruto, Honorable Kimani Ichung'wah, mjumbe ya Kikuyu constituency, pia shoka imemeangukia ya kwamba mahakama pia imekubali ya kwamba Kimani Ichung'wah sasa anafaa kukuwa minority leader wala sio majority leader. Swala ambalo anauliza ni nani atakayesaidia Wetangula, kwa sababu akiondolewa kama spika Wetangula kwisha, zile pesa alikuwa na enjoy nayo imeenda. Number 2, ulinzi ambao Wetangula ako nayo itapungua. Inamaanisha Wetangula akiondolewa kama spika, sidhani kama Wetangula atakanyaga Bungoma, kwa sababu Natembeya ako na ulinzi kama governor. Inamaanisha Wetangula atapigwa kama ngoma ya Haleluya kule maeneo ya magharibi ya Kenya. Ya kwamba Wetangula ni spika na Natembeya bado anamkimbiza kama gari ya miraa. Je, iwapo Wetangula atakataa kujizulu na abanduliwe kama spika, ama Wetangula aamue ya kwamba akule pesa ya spika miaka 3 ijayo na ajiezulu kama kiongozi ya chama ya Ford Kenya, ambapo Wetangula hawezi kubali ya kwamba akijaribu nguvu yake ya kisiasa itakuwa imeisha, imekatwa kabisa, kwa sababu chama hicho ya Ford Kenya ndio Wetangula huwa anabageni naye kule maeneo ya magharibi. Wetangula, Pope, Papa wa Roma. Siasa ya Raila Odinga ni mbaya, na mpangilio hizi zote inachezwa na chama cha ODM, ya kwamba wanataka kumdhibu Mheshimiwa Wetangula ili walete Mheshimiwa Natembeya, kwa sababu Natembeya ako loyal kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo ni number 1. Number 2, Wetangula amemea kiburi sana, anataka kujibishana na gavana wa Trans Nzoia, na hatimaye gavana huyu wa Trans Nzoia amechukua nyoyo ya wapiga kura ya maeneo ya magharibi ya Kenya. So Ruto na Raila Odinga wanajaribu kuwave ni nani akona uzito sasa hivi ni Mheshimiwa George Natembeya. Wetangula ndugu yangu, Wetangula utakimbizwa. Wetangula, mimi nasa kukushauri ya kwamba usikubali walinzi waondolewe kwako sahi. Afadhali wacha chama ipotee, kuwa na ulinzi, kwa sababu ukinyang'anywa kiti ya speaker, ndugu yangu Wetangula hutakanyaga Western, kwa sababu wewe sio senator wa Bungoma gone. Hey, Wetangula, mimi nakushauri ya kwamba baki na hii kiti ya speaker, wacha chama ipotee. Kula hii utakula heri baada ya uchaguzi wa 2027. But ukijaribu kubishana na Raila Odinga na Ruto ya kwamba unataka kubaki na chama, watakutimua kama speaker, kisha Natembeya pia na kungoja nyumbani. Hautakuwa na ulinzi, hautakuwa na chochote, utakuwa mwenye chama, lakini polisi yoyote ambaye anasimama nyuma yako na gari yoyote ambaye inasimama nyuma yako haipo. Jambo la mwisho, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Mama Ngina ni sumu. Na Kimani Ichung'wah, Mama Ngina huwa ana control siasa ya Kenya yenye wewe mwenyewe kama Kimani Ichung'wah ulikataa kukubali. So kwa sababu Mama Ngina huwa ana control siasa ya Kenya na swa Mama Ngina huwa ana control Odinga family, ndiposa leo hii hutabanduliwa majority leader, kisha utabanduliwa tena kama minority leader, kisha watakufurusha kama kiongozi wowote yenye mamlaka katika kwenye bunge kuu ya taifa la Kenya. Na jambo la aibu Ambaye inaenda kukuta Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kwamba hakuna siku Kimani Ichung'wah atakanyaga Kikuyu constituency. Kwa sababu gani? Hana walinzi ya kutosha kama kiongozi walio wengi. Pili, hana ulinzi ya kutosha kama kiongozi walio chache. Tatu, alishaharibu ground ya kwamba Kimani Ichung'wah alijipima ama alipimana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kingufu, hakidhani William Ruto hakuna siku watakubaliana ama watapatana tena na mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Kenyatta, kwa sababu siasa is about interest. So Kimani Ichung'wah anataka kujua ya kwamba Uhuru Kenyatta is more powerful kumuliko kule Milima Kenya, na Uhuru Kenyatta anataka kutumia mbinu yoyote kukata nguvu ya Kimani Ichung'wah jinsi amekata nguvu ya Gachagua. Hii nataka kudhibitisha kuondolewa Gachagua, Uhuru Kenyatta alichangia, Raila Odinga alichangia. Hebu angalia wale wabunge wote wa ODM jinsi walipiga kura. Hebu angalia Senate ya ODM jinsi walipiga kura. So hiyo ni ishara tosha ya kwamba Raila na Uhuru Kenyatta walichangia Kibaki, samahani, alichangia Gachagua kuondolewa. The same same Uhuru na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga watachangia kuinfluence Mheshimiwa Rais Ruto kubandua Kimani Ichung'wah, kisha Uhuru Kenyatta deal na yeye vilivyo. Ndugu yangu, siasa ni hatari, but unafaa kupiga hesabu yako kama mwanasiasa. Unajua wengi wanadhani ya kwamba Kalonzo mjinga. Kalonzo si mjinga. Kalonzo anacheza safe, anajua kina nani ni hatari. Raila is very dangerous. Uhuru is more than Raila dangerous, kwa sababu anajifanya yeye ni zuzu, anajifanya tu kama umbwa yenye haina meno, but Uhuru Kenyatta is more very dangerous than Raila Odinga. Uhuru ako na pesa na kuna radhi kutumia pesa. Raila ako radhi kutumia influence, basi ako radhi kutumia mali yake, but Uhuru Kenyatta ako radhi kutumia pesa zake kukumaliza. Na muliona jinsi Gachagua aliondolewa kama mtoto mdogo. Kimani Ichung'wah, learn to listen. Learn to listen. Kulichopanda ndio unavuna. Uliambia Uhuru Kenyatta utagawa shamba yake na ukahusika na mambo ya kuiba mbuzi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ukasema ya kwamba kabla mwende Taita Taveta mtagawa shamba yake ya North Range hapa tu bypass. Sasa Uhuru Kenyatta anataka kuambia kwamba wewe ni nothing kwake, hauna nguvu, hauna mamlaka, na atatumia rasilimali yake kukuweka pembeni ili ujue ya kwamba yeye ndio baba yako na utaenda kuabudu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like, comment, share. Asanteni sana.